Mtazamaji wa Channel 10, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Msomaji ni Moses Mutente, ambapo wakati mchakato wa uchaguzi wa kupata viongozi wapya ndani ya klabu ya soka ya Yanga ukielekea ukingoni, baadhi ya wagombea wameendelea kujinadi na kueleza sera zao iwapo watapata nafasi ndani ya klabu hiyo watakavyoitumikia. Saidi Kilumanga anaarifu zaidi.
Tobias Bosco ni mgombea wa nafasi ya ujumbe ndani ya klabu ya Yanga. Amesema iwapo wanachama wa Yanga watampa ridhaa ya kuongoza ndani ya klabu hiyo, ataushauri uongozi wa ngazi ya juu kuhakikisha baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakisuasua kufanyika kwa vitendo, ikiwepo kuangalia rasilimali za Yanga kama vile viwanja vya kufanyia mazoezi, timu kuwa na kambi bora, pamoja na kuwatunza wachezaji kwa ngazi bora.
Nimejitokeza pia kugombea kwa sababu naona wagombea wengi ambao wanakuwa wanakuja kugombea pale au waliopita na wengine wale ambao kidogo wanakuwa wana nafuu ya kifedha au nini, wanakuwa si wa kweli.
Akiendelea kuelezea nia yake ya kuwania nafasi hiyo, Bosco pia amesema katika changamoto zinazompa mwito wa kugombea nafasi hiyo ni pamoja na kuhakikisha anahamasisha wanachama na viongozi wengine kuwaeleza wachezaji ushiriki wao katika mechi za kimataifa kufanya vizuri zaidi nyumbani kuliko ugenini, kwani timu hiyo imekuwa ikicheza vizuri zaidi ugenini kuliko kupata matokeo mazuri ikiwa katika uwanja wa nyumbani.
Sasa ingekuwa mimi mtaalamu wa mambo haya ya mpira, namna nitakavyocheza nao vijana katika benchi langu, timu inapokuwa nyumbani unakuwa umeshamaliza mchezo, ukienda kule unaenda kurelax. Na ndio hicho hicho kitu kinachofanyika sehemu zote duniani.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.